Kaka.
Mambo vipi?
Poa.
Kwanza ningeomba tujuane majina. Jina langu ninaitwa Shemtoi. Sijui kama unaitwa nani?
Naitwa Cosmas.
Cosmas.
Ndio.
Nilikuwa ninaomba kama kuna uwezekano ukakuwa rafiki yako.
Wewe unataka kuwa rafiki yangu mimi?
Ndio.
Kwa sababu gani ambayo nakufanya mpaka unataka kuwa rafiki yangu?
Kwa sababu mimi nyumbani huwa niko peke yangu, ninacheza peke yangu, na wale ambao wako pale nyumbani ni wakubwa, wako na kazi zao.
Sawa. Mwanzo katika hichi kijiji mtoto wa nani?
Mimi ni mtoto wa mzee Bungubungu pale juu kama unafahamu.
Namsikia lakini bado sijamuona. Na kitu kingine, mama aliniambia nisishikana na mtu yoyote ambao simjui kwao wala sijui wazazi wake, kwa sababu utaleta shida.
Hilo hata usihofu. Mimi nitaenda kujitambulisha kwenu na pia nitakutambulisha kwetu.
Sawa, unaweza kuwa rafiki yangu.
Sawa, huku ulikuwa unaelekea?
Nilikuwa nimeagizwa na mama niende nikanunue maboga nipeleke nyumbani.
Tunaweza tukaongozana.
Bila shaka.
Sawa.
Mambo vipi?
Fresh.
Poa poa.
Mimi niko poa.
Fresh. Poa sana vipi? Wewe ni mwenyeji kwenye mtaa?
Vipi, mbona uniulize hivi?
Maana nina mazoea ya kutembea kwenye mitaa lakini sijawahi kukuona. Ni mara yangu ya kwanza kukuona.
Mimi sio mwenyeji katika hichi kijiji.
Sawa, lakini sijui kama waweza kunisaidia.
Nikusaidia nani?
Sijui kama pafahamu hapa kwa Mzee Hussein.
Kwa Mzee Hussein ndio napafahamu.
Basi naomba unielekeze tafadhali.
Mwanzo hata umepapita. Ni hapo nyuma hapo.
Nipapita.
Ukivuka lile duka hilo la Somali hapo. Ukiingia hivi ndani. Hapo mbele tu ndio kwa Mzee Hussein.
Kwa hivyo ninyoshe hivi, alafu nitaona duka la Msomali niingie kulia hivi.
Ndio.
Sawa basi, shukran. Vipi, lakini si tulikuwa tuenda hivi ama?
Mimi nimesahau kitu.
Sawa basi, uwe na mchana mwema.
Nawe pia.
Poa.
Amani.
Bila samahani.
Wewe umeniambia uko mgeni katika hichi kijiji.
Ndio.
Lakini venye kwa muangalia na yule msichana, ni dhahiri kuwa wewe unamjua yule msichana.
Hapana. Mimi simfahamu.
Lakini
Nimemfananisha tu na rafiki yake mamangu.
Umemfananisha kivipi? Lakini kwa venye mwangaliana, yaani muonyesha kama mwajuana kiundani.
Si hivyo, si ati tunajuana. Unaona, yani huko kwenye tulitoka kulikuwa kuna msichana kama yule, ndio maana nikamwangalia nikamfananisha na yule.
Okay, sawa. Asante.